Endelea kuwa hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, matukio mbalimbali ambayo yanayokuwa yanaendelea katika maeneo haya. Dhahir bin Shahiri tuko hapa kwa ajili ya kukuletea hayo matukio uweze kujua ni kitu gani haswa ambacho kinachokuwa kikiendelea tukiwa hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mzee wangu heri, lakini uzima huko bwana, kwa majina yako kwanza.
Safi kabisa. Mama kawaida bwana. Bana, mimi naitwa Juma Suleiman Khalid. Natokea Kigogo, Kigogo roundabout. Mimi ndio nimekuja kuangalia mnyama kama kawaida hapa.
Bwana, kitu gani haswa ambacho kimekusukuma uje umtazame mnyama hii leo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam?
Bana, hakika mnyama huwezi matamasha kama haya huwezi kumkosa hata siku moja. Kama unakuwa uko vizuri, huu mko mzima wa afya, yani huwezi kumkosa hata dakika moja, sababu mnyama ndo kila kitu. Ndio mjanja wa matamasha yani.
Bwana, mzee wangu, pasina shaka wewe ni mtaalamu wa mpira.
Ndio. Ya, bila shaka, bila wasiwasi wote.
Pasina shaka unaujua mpira.
Bila wasiwasi wote yani.
Pasina shaka unajua vizuri kuhusiana na wachezaji kadha wa kadha.
Ndio kabisa.
Basi tuweke kando za ushabiki wa Simba na Yanga pembeni, tuzungumzie sajili ambazo zimesajiliwa ndani ya Simba Sports Club na Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ujumla. Tuanzie kwenye engo hii, Peter Shalulile na striker mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Doumbia. Nani mali?
Kwa hakika Shalulile siwezi kukwambia lolote sababu Shalulile bado sijamuona. Ila Dumbia kama Dumbia tayari tumeshamuona balaa lake kwenye gemu za kirafiki tayari ameshatupia bao mbili. Na leo tuna imani vile vile anaweza kutupia hata bao mbili vile vile. Kwa hiyo Dumbia mpaka sasa hivi hana mpinzani wowote.
Lakini Peter Shalulile ana historia kubwa sana kwenye ardhi ya Afrika. Anatokea klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, lakini pia vile vile alishawahi kuchukua ufungaji bora wa viatu barani Afrika akiwa na Mamelodi Sundowns.
Hilo ni inawezekana, sina uhakika rasmi, ila vile vile Dumbia naye alishakuwa mfungaji bora huko anakotoka. Yeye ndiye mfungaji bora katika msimu uliopita. Ndio maana mnyama amehamasika kwenda kumchukua Mohamed Dumbia. Kwa hiyo yani hilo ni jambo ambalo kwamba halina kipingamizi aina yoyote yani.
Haya, sawa, tushamzungumzia huyo, tumemweka kando. Turudi tena kwenye eneo jingine. Hassan Zokwane pamoja na Kaletso wa Simba Sports Club. Nani mtaalamu?
Umesema nani?
Hussein Zokwane, mchezaji mpya aliyotambulishwa na Young Africans. Huku kwa Simba Sports Club jezi namba 11, mtaalamu.
Yani yote hao wako vizuri kwa kweli. Wote wako vizuri, ila mwisho wa siku kesho, leo na kesho tutajua nani yuko juu zaidi. Sababu tamasha linaanza leo linamalizia kesho. Kwa hiyo tutajua nani yuko katika kiwango zaidi vile vile. Sababu siku zote macho hayasemi uongo.
Bwana, tuondoke huko turejee. Baada ya hapa nyinyi leo mkimaliza, kesho wanakuja majirani zenu Young Africans. Baada ya hapo kituo ni tarehe 12 kwenye ngao ya jamii, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Zanzibar. Nini haswa mnakitarajia wana Simba Sports Club?
Bana, kwa hakika ngao hisani watani wetu wametunyanyasa vya kutosha. Ila safari hii tumesema unyonge sasa basi. Yaani unyonge sasa basi. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wetu wa kuwapiga watani kwenye ngao ya hisani, kuwapiga kwenye ligi nje ndani. Hiyo ndio mipango yetu, ndio ambayo tumejipangia.
Kumbe bado mna rekodi ya kufungwa mara 6 mfululizo, haijawatoka kwenye vichwa vyenu.
Rekodi haiwezi kufutika sababu hawa ni watani wa jadi. Yaani unapopasuka lazima rekodi inahifadhiwa. Wewe unaweza ukasahau, lakini hii ni rekodi. Ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kufutika yani.
Bwana, kipindi kile ambacho mnafungwa mara 6 mfululizo dhidi ya watani wenu, mimi nataka kufahamu jambo, huwa mnajisikiaje hususan pale mnapokuwa mkifungwa na watani wenu?
Yaani siku zote unapofungwa unakuwa unajisikia huzuni, unajisikia uchovu kiasi fulani, sababu siku zote kwenye mpira unahitaji ushinde. Unahitaji kushinda. Ila unapopigwa ndio wale wenzako watakuwa wamekuzidi technique, wamekupasua. Ila hakuna hata mmoja anakubali kufungwa yani. Kwa hiyo tunapofungwa tunaondoka na huzuni, yani tunaondoka kinyonge kiasi fulani. Ila tunakuwa tuko very simple, tunakuwa tunapambana sababu kwenye game siku zote kuna matokeo matatu: ushindi, kufungwa na draw. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwamba hayapingiki yani kwenye masuala ya mpira.
Ni kitu gani haswa ambacho huwa mnashawishika mkiingia uwanjani nyie kama mashabiki wa Simba mnapokutana na Young Africans? Ni heri ikawa sare ama kutoa, ni heri sare ama kushinda lakini si kufungwa?
Sare ndo mpango mzima. Ushindi ndo mpango mzima. Ile sare itokee bahati mbaya, ila tunahitaji ushindi mara zote. Unapoingia uwanjani unahitaji ushinde.
Ile draw ni jambo la kawaida. Ila ushindi ndio mpango mzima yani.
Kati ya mazile mara sita mfululizo, mchezaji gani haswa ambaye mlikuwa mkikutana naye dhahiri mnasema ya kwamba mchezaji huyu pengine angekuwa Simba Sports Club huenda kungekuwa kuna mawili matatu tungekuwa tunazungumza? Nyota yupi?
Wachezaji wanalingana tu kiasi fulani. Sema siku nyingine wenzetu wanatuhusidi kwenye nje ya uwanja. Yaani kwenye nje ya uwanja wenzetu wanatuzidi mbinu kiasi fulani, ila kwenye gemu, kwenye pichi tuko vizuri. Kwenye pichi tuko vizuri.
Mnazidiwa wapi haswa kwenye nje ya uwanja? Kwani nyie bado mnaamini kwenye zile falsafa za nje ya uwanja, lihali mpira unachezwa kwenye eneo la wazi?
Ile eneo la wazi limo, ila kuna mazingira tofauti tofauti ya uwanja.
Yapi hayo?
Unaweza ukacheza na marefa, unaweza ukacheza na mambo mengine ya kamati ya ufundi vile vile, nayo yanawezekana vile vile.
Kamati ya ufundi ni kamati ya namna gani?
Ila marefa zaidi ndio sisi wanatunyonga zaidi yani.
Marefa?
Ndio wanatumaliza zaidi.
Bwana, nikimaliza na hili hapa, mnadhani kama kwa msimu wa mwaka jana mlimaliza mkifika mpaka kwenye mechi ya mwisho bado mkiwa mna matumaini ya kuwa mabingwa, pengine kuelekea kwa msimu ujao, nini haswa mnatamani kuiona jambo kutoka kwa Simba Sports Club?
Mwaka huu tukijaliwa, yani uhakika wa ushindi upo. Yani tunaanza kutangaza ubingwa kabla mechi tatu mbele. Sisi tunaanza kutangaza ubingwa kabla mechi tatu mbele tayari kwa uwezo wa Mungu mwaka huu ndio target zetu yani. Kabla mechi tatu mbele kuisha, sisi tunatangaza ubingwa.
Nadhani itakuwa ni rahisi lihari kwenye kundi lenu kuna Young Africans na nyota mbalimbali na wenyewe pia bado wapo.
Ni sawa, ila hiyo target ndio target zetu. Unajua kila mmoja na target zake. Sisi hizo ndio target zetu mwaka huu yani. Kabla ya mechi tatu mbele tayari tumeshatangaza ubingwa yani. Hizo ndio target zetu yani.
Niambie mzee wangu, katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, ni nani haswa ambaye alikukosha kwa upande wa klabu ya soka ya Simba?
Kabla toka Simba ni halfback wetu yani Rushine Dorek.
Rushine.
Roshan ni mwamba wa kupigiwa mfano Tanzania hii. Yani aki ukimwacha na mzawa Shomari Kapombe, mkongwe, mtaalamu, Baba Esther, yule mtu mbadi, achana naye kabisa. Yani yule ni noma.
Bwana mzee wangu, nakupa nafasi.
Ndio.
Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, pasina shaka uliitazama na kuiona, si ndio?
Naam, bila
Naomba kikosi chako namba 11 za wachezaji.
kikosi changu namba moja tu
Namba 1 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba, Yanga, Azam, wapi kokote unakopajua wewe, niwekee wachezaji 11.
Namba moja tunaanza na Isai kwenye goalkeeper
Nani? Hassan.
Asari. Tunaanza namba 2 tunaanza na Shomari Kapombe, namba 3 anakuja Rusheni, namba 4 tunamweka Ture, namba 5 anacheza Kagoma, namba 6 vile vile anaweza kapiga nani huyo hapa tunamwita Maema, namba 7 tunaweza tukampanga Lotus Shwari Chama, namba 8 Elia Mpanzu, namba 9 tunamweka nani mwambo huyu hapa anaitwa nani huyu hapo huyu mwambo huyu mpya mpya tuliomsajili karibuni hapa, Gei Lifei Gei, ila namba 10 tunaweza tukamweka Lumemba.
Umemaliza. Kikosi cha Simba Sports Club.
Nimemaliza, ndio hicho hapo yani.
Yanga hajaingia kwenye hicho kikosi.
Yanga mimi sina timu nao kwa kweli. Muda mwingi tuko kwenye Simba.
Nikushukuru sana mzee wangu na nikutakia kila la heri kwenye maandalizi ya Simba Day.
Bana, nashukuru sana.
Asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana pamoja kaka.